Anapotembea barabarani kurejea nyumbani, anaonekana mwingi wa mawazo. Msongo wa akili umemwandama tangu tarehe 15 mwezi huu, wakati zoezi la usajili wa makurutu wa kujiunga na jeshi la Kenya lilipokuwa likifanyika kaunti ya Kwale. Asubuhi ya siku hiyo, Idi Juma Manyenze mwenye umri wa miaka 22 aliamka akiwa na wingi wa matumaini na kufika uwanjani kujaribu bahati yake.
Asubuhi nilirauka vizuri na nadhani nilikuwa kama mtu wa tano hivi kufika.
Baada ya kujaribu kujiunga na shirika la huduma kwa wanyamapori KWS awali bila mafanikio kwa ajili ya kimo, wakati huu alijua nyota yake ingeng'aa, na dalili za nyota yake kung'aa zilionekana mapema wakati alifanikiwa katika kila hatua ya zoezi hilo, ikiwa ni pamoja na mbio. Yote yalimwendea vyema hadi ilipotimia hatua ya kutoa mkojo ili upimwe.
Nilijaribu kulikamua kutoa mikojo lakini haikutoka. Nikaja nikamwambia bana, mikojo hakuna. Wakaniambia bana, kama mikojo hakuna, hebu jaribu kukimbia kimbia, pengine inaweza shuka. Nikakimbia kimbia, akasema nenda kajaribu tena. Nikaenda nikajaribu, bado kwa mikojo hakuna.
Juhudi zote za kushawishi mwili kwenda haja ndogo ziliambulia patupu.
Ule dokta ambaye alikuwa anapima pima akamwambia acha kunywa maji. Nikakunywa maji, aliniambia nikunywe maji kama lita 1 hivi. Nikachukua zile chupa zile ndogo zile za mineral nikakunywa kama 10 mara kwanza hiyo. Alafu akaniambia nitulie kama dakika 5. Nikatulia. Dakika 5 zilipofika akaniambia nenda ukajaribu. Nikaenda nikajaribu tena kutoa mikojo. Nikamua mikojo hakuna.
Alilolitaka halikuwa.
Niliwaambia kama naweza kwenda haja kubwa, unajua obvious huwaga mtu akienda haja kubwa mikojo lazima inatoka. Nikamwambia hiyo pengine inaweza wake. Ule mkubwa akasema bana, hiyo time tumekupatia imeisha, hatuwezi kufanya hivyo tena.
Wataalamu wa afya wanasema hali hii hutokana na iwapo mtu ana hofu au hamu ya kitu kupindukia.
Kwa kuwa uko na ile anxiety, the body kama venye nimekuambia it is failing to function normally. So ukishakunywa ile maji, si kuwa ile maji ukikunywa inatoka hiyo hiyo maji kama mkojo. Ile maji iko na process ya kuwa inaenda na tengenezwa ikuwe mkojo. So unapata pia ukiwa na anxiety, ile mkojo, the production of urine is not happening too.
Nilikuwa nataka huyu kijana apate kazi, nilikuwa natarajia hapo mahali afaidike.
Siamini ushirikina, mimi naamini ni Mungu tu, mipango ya Mungu. Hakuwa amepanga nichukue hiyo kazi wakati huo.
Na je, hali hii inaweza kuzuiwa vipi?
Mpaka awe settled psychological wise. Umeona? Awe settled. Unaona baada ya that, baada ya hapo alipewa maji akakunywa, lakini mkojo bado haikuwa inatoka.
Waweze kunifikiria tena mara pili waniite kazi, manake hii kazi ndio usaidizi peke yake ndio itanisaidia maishani mwangu na pia nisaidie familia yangu.
Japo inasemekana likuepukalo lina heri kwa mja, Manyenze anaamini siku moja ndoto yake ya kujiunga na jeshi itatimia. Patrick Njendi, Nipashe Wikendi.